Barabarani.
Jukumu la elimu letu sote. Karibu katika kipindi cha EBA, elimu barabarani. Mimi naitwa Abel Swai. Ndugu mtazamaji, leo tutajuzana juu ya namna ya matumizi ya njia kwa mujibu wa kifungu cha 43 ya sheria ya usalama barabarani sura ya 168, namna ambavyo madereva mnakiuka sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani. Tunapozungumzia kifungu cha 43 kina dadavua nini maana ya matumizi ya njia, hasa wale madereva ambao wako katika matumizi au kwenye mserereko. Unasimama mahali ambapo unakuwa kizuizi au obstruction kwa mtumiaji mwingine ambaye yuko katika matumizi sahihi kwa mujibu wa kifungu cha 50 ya sheria ya usalama barabarani, hasa magari yanayobeba abiria au kusafirisha abiria kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, hususani katika barabara hii ya Morogoro. Baadhi ya madereva wa daladala wanasimama mahali ambapo hakuna kituo, lakini pia hata magari mengine ya binafsi anaweza akasimama mahali ambapo sasa anakuwa kizuizi kwa mtumiaji mwingine ambaye yuko katika shughuli mbalimbali, ambapo sasa kifungu hiki kinasema kwamba unapokuwa katika matumizi ya barabara ni muhimu uegeshe mahali ambapo utabaki salama wewe, lakini na mtumiaji mwingine aweze kuwa katika matumizi katika barabara bila kuwa na kikwazo. Lakini pia baadhi ya madereva husimama katikati ya njia na kuwa kikwazo kwa watumiaji wengine wa barabara. Hivyo wewe dereva ambaye anazungumza na wewe hivi punde, maana yake ni kwamba unapokuwa kizuizi kwa dereva mwingine au na magari ya misafara ya viongozi na wewe ukaingilia, maana yake tayari umekuwa kizuizi, umekuwa kisababishi cha kuzuia ule msafara usiende kama ambavyo unahitajika katika matumizi ya njia. Hivyo dereva ambaye ni dereva bora, dereva ambaye anaelewa sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani, ni muhimu kuepuka kuwa kizuizi kwa watumiaji wengine kwa kujionya, kwa kujizuia, ambapo sasa mkono wa sheria utakapokubaini kwamba wewe umekuwa kizuizi katika eneo mojawapo, aidha katika stendi au mahali ambapo hakuna kituo cha basi au mahali pengine popote tu, kwa makusudi umeamua kuegesha ukafanya kuwa kizuizi kwa wengine, maana yake ziko hatua mbalimbali stahiki ambazo zitachukuliwa na afisa wa polisi kwa mujibu wa kifungu cha 87 ya sheria ya usalama barabarani sura ya 168 mwaka 2002 ambacho kinampa mamlaka afisa wa polisi kukuchukulia hatua stahiki kwa lile kosa ambalo umelifanya la wazi.